Sasa unaweza kujionea video mbalimbali za kuhabarisha, kuelimisha pamoja na kuburudisha. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, like na kucomment. Zulkheyr Said, malengo yetu ni ndoto zetu.
Mwanamke anayepambana na mwanamume akiwa anapambana, maisha yanaenda.
Katika harakati za kuwaunga mkono wajasiriamali wadogo wadogo, Emason Zanzibar wameandaa tamasha la kuwainua wajasiriamali ambalo wanaita Christmas Bazaar. Lengo ni kuingiza bidhaa asili za Kizanzibari katika soko la utalii na kuinua vipaji vya wajasiriamali. Tamasha hilo ambalo limefunguliwa na Waziri wa Elimu Mheshimiwa Simai Mohamed Said siku ya tarehe 19 Disemba na kumalizika kwa tarehe 3 Januari. Katika tamasha hilo wanawake wamepewa kipaumbele zaidi kuonyesha ujuzi wao na kuonyesha kwamba asili ya Zanzibari bado ipo. Kwani kulikuwa na washonaji magunia, watengenezaji glass kwa kutumia chupa, wakulima wa lulu na mwani, wapishi wa mafuta na sabuni za Hollywood na watengenezaji wa jamu. Hata hivyo, vitu vya asili vya Kizanzibari vilionekana kama vile kanga zilizoshonwa kwa mitindo mbalimbali, vipepeo, mashanuo na nyungo zilizorembwa kwa mapambo ya kuvutia.
Tumefurahi sana kwa sababu ni maonesho ambayo ni bure, hulipii chochote na chakula cha mchana unapewa. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana. Hapo wewe kinachokugharimu nauli yako tu kutoka unapokaa kuja hapa, ambapo sijawahi kuona sehemu nyingine yoyote wakakuhudumikia kama hivyo bure, na chakula wanakupa, ukimaliza mazingira wanasafisha wenyewe. Wewe kazi yako ni kuja hapa ukauza na kuondoka. Basi serikali watusaidie wajasiriamali hasa wadogo wadogo, watusaidie sana. Unajua wanawake, muda mwingine mwanamke anajitahidi kujitoa, ila serikali ikiwa haionyeshi support kwa watu wadogo wadogo, unakuta mimi naona hata sioni faida, bora tu niache. Wanakata tamaa. Lakini serikali ikituonesha support si wadogo na wengine wadogo zaidi yetu, wata nini? Wataamka.
Unapokuwa mjasiriamali unatakiwa uwe mbunifu na usibezi sehemu moja, uangalie sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama hizo nakuwa nanunua fulana, makoti hayo alafu nayashonea. Na mtu anaweza akaandika kitu chochote, hata jina lake namwandikia, hata chochote kile, design yoyote ile natengeneza. Changamoto zipo sababu wengine wanataka kusafirishiwa, si unajua bado kwa Zanzibar ile bado kuko slow kama uko nje, alafu au mikoani vile mbali, mizigo inachelewa umeona. Kubwa kwamba najitegemea mwenyewe, faida kubwa kwamba najitegemea mimi mwenyewe, inanifanya nijuane na watu, inanikuza upeo, akili, inanikeep busy na maisha yangu.
Tumevutika na kutengeneza vitu hivi kutokana na kwanza ubunifu. Ushanifahamu? Tumeona hapa kwetu sasa hivi wazi zaidi, na vile vile tunazungumzia habari ya viwanda. Sasa tumesema tumetengeneza hivi kutokana na hali halisi ya maisha. Sasa ndio tumebuni hivi vitu mbalimbali hivi kwa kujiokoa na maisha. Unajua haya maonesho kwa upande wetu yamekuwa vizuri kwa sababu ndio tumo katika kujitangaza. Kwa sababu hapa wanakuja watu wengi wanashangaa, chupa kweli tunaweza kutengeneza chupa kama ikawa kama hivi? Wanashangaa kabisa. Yaani wanaona ajabu hasa. Unajua maonesho kwa kiasi fulani yamesaidia pahala pakubwa kwa sababu ndio tumo katika kujitangaza, au ndio tunajitangaza. Kwa sababu kwa kupitia maonesho utakuta pengine hapa wanakuja wageni kutoka nchi mbalimbali. Sasa uongo endapo mgeni anakuja hapa ananunua kitu kubwa, anajua anachojua hiki nimenunua pahala fulani Zanzibar. Zanzibar ninachoambia tusijiweke tu majumbani, tutoke tuangalie, au tusibweteke tu hamna kazi za kufanya. No, kazi zimo nyingi. Tuwe waigaji, yani watembee sehemu mbalimbali ili kusudi kuona na wao wajifunze ili tupate chochote. Tusikae majumbani tu kuwasubiria waume. Malighafi zipo hapa hapa kwetu, si lazima malighafi.
Naye msimamizi wa Emason Zanzibar amesema wanayo furaha kubwa kuona Emason inaendeleza utamaduni wa Kizanzibari na kuwapa fursa watengenezaji bidhaa za asili ya Kizanzibari na kuahidi kuwa maonyesho hayo yatakuwa endelevu kwa kila mwisho wa mwaka. Hata hivyo, alitoa wito kwa wajasiriamali wasiwe na woga Pale zinapotokea fursa. Pia ameishukuru serikali kwa kuwaunga mkono na kuwapa moyo wajasiriamali wadogo wadogo.
Mimi naitwa Mohamed, mimi ni msaidizi meneja hoteli. Na furaha sana kuona kuna vitu vingi vinafanyika vinahusisha aidha kuendeleza, aidha kuboresha mambo yetu ya tamaduni, cultures na vitu vyetu na vya vijana pia. Haya ndo kwanza mwaka huu tumeanza kufanya actually, lakini tunakuhakikisheni kwamba ndio tumeanza. Kila mwaka tutafanya maonyesho kama haya. Wakisikia kelele ya fursa wanatakiwa wakimbilie, kwa sababu kuna uoga wa vitu vingi sana. Akisikia swala pengine mtu linaweza likahusisha hoteli, anafikiria ni swala ambalo itabidi akaongee Kiingereza, akaongee nini, kwa hiyo anaanza kusita. Sawa, lakini ukisikia fursa wewe nenda. Wito wangu kwa serikali ambayo kwa kweli tunawashukuru sana, kwanza wizara ya elimu, wizara ya utalii, wizara ya habari, utamaduni na vijana, hawa wote tulitaka tuwe nao, lakini hawakutuangusha. Mwisho wa siku ratiba yetu haikuendana sana na ratiba yao, ila tulimpata waziri wetu wa elimu Mheshimiwa Simai. Mimi binafsi tulikuja naye hapa akafungua, amewapa moyo vijana, nilimuona amenunua kila kitu kupitia kila meza. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwa ujumla tuseme wakati mwingine watu wanatakiwa waanze, alafu serikali itakuja itatia nguvu zake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Zulkheyr Said, malengo yetu ni ndoto zetu.